Haba taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko yetu.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Makala ni Haba na Haba. Wiki hii Haba na Haba inakujia kwa mtindo wa mjadala kutoka katika ukumbi wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH hapa jijini Dar es Salaam.
Kwa kweli kitu ambacho nishafanya kwenye mambo ya teknolojia haya nilikuwa sijui namna ya kuposti. Kwa hiyo ni badala ya kuwa ni posti vitu vyangu mimi nikawa na share vitu vya wenzangu yani.
Nikukumbushe tu msikilizaji, tarehe 8 Machi kila mwaka huadhimishwa siku ya mwanamke duniani, na mwaka huu kauli mbiu ikilenga masuala ya teknolojia. Katika kuadhimisha siku hiyo, Haba na Haba tunahoji mwanamke ananufaikaje na ukuaji wa teknolojia? Meza kuu tunaye Hildegarda Mushi, yeye ni meneja wa sayansi jamii COSTECH. Tunaye Bi Hidaya kutoka ni mnufaika wa kutoka DTBI, lakini tunaye Bwana Prosper Godfrey kutoka SIDO, shirika ambalo linashughulika na viwanda vidogo na vidogo sana nchini Tanzania, lakini tunaye Bwana Joseph Everest kutoka HDIF. Pamoja nasi kuna washiriki wengine tulionao hapa ukumbini kutoka maeneo tofauti, wakiwemo wanawake wanaotumia teknolojia, wanawake wasioamini katika teknolojia. Tunao wanaume pia ambao wamenufaika na teknolojia kupitia wake zao, lakini pia mashirika binafsi yanayojihusisha na masuala ya teknolojia. Kukuletea mjadala huu mimi ni Faraja Samo, lakini baadaye tutaungana na mwandishi wetu Vivian Piuza ambaye yeye ametembelea kijiji cha Ndevelwa huko Tabora, ambapo amewapa fursa wanawake wengine na wanaume kushiriki katika mjadala huu. Lakini kabla hatujaanza, pengine tusikie huko Vivian amewashirikisha akina nani.
Asante Faraja, hapa nipo na Fatuma Nyambi, pia niko na Mary Sumba, Sada Jumanne na Masudi Chaka. Hao wote ni wananchi wa kijiji cha Ndevelwa, kata ya Ndevelwa, nje kidogo ya manispaa ya Tabora.
Asante sana Vivian, bila shaka hapo baadaye pia tutayasikia mengi kutoka huko Tabora. Na wewe msikilizaji, unayo fursa ya kushiriki katika makala hii kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenda namba 0684222111 au kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook BBC Haba na Haba, lakini Instagram na Twitter kupitia BBC_Haba na Haba. Na kwa kuanza mjadala wetu, tufahamu kwanza ni nini maana ya teknolojia.
Ya, mimi naitwa kwa jina la Musambia Mutambala, ni mtafiti hapa Stipro. Stipro ni taasisi ya utafiti wa kisera kwenye mambo ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwanza tutambue kwamba teknolojia asili yake ni ya Kigiriki. Ilimaanisha uwezo, ilimaanisha ufanisi, ilimaanisha ubunifu, ufundi.
Baada ya kufahamu maana sasa ya teknolojia, tupate picha ya hali ilivyo hivi sasa kuhusu teknolojia na mwanamke. Mwenzangu Vivian Piuza anatusomea taarifa ifuatayo.
Kasi ya ukuaji wa teknolojia inaongezeka siku hadi siku nchini Tanzania na ulimwenguni kwa ujumla, na hii ni kutokana na juhudi za wadau mbalimbali kwa kushirikiana na serikali. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia katika ripoti ya utafiti wake ujulikanao kama Dar es Salaam Ecosystem Startup wa mwaka 2017, teknolojia imetajwa kama moja ya chachu kubwa ya maendeleo, huku mwamko wa watu kubuni na kutumia teknolojia ikiwa bado hairidhishi. Sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia ya mwaka 2000 inaweka bayana kuwa mwanamke bado ameachwa nyuma katika nyanja mbalimbali za maendeleo ikiwa ni pamoja na teknolojia. Uhalisia wa mwamko wa mwanamke katika kubuni na kuitumia teknolojia tunaupata DTBI, taasisi inayoshughulika na kulea na kuwaendeleza wabunifu wa teknolojia nchini Tanzania, ambapo kati ya wabunifu zaidi ya 20 wa teknolojia mbalimbali walijitokeza kupata msaada katika taasisi hiyo, wanawake ni wawili pekee. Sasa kama mwamko wa wanawake upo chini katika kushiriki kubuni, kujifunza na kuitumia teknolojia, je, mwanamke wa Tanzania anawezaje kunufaika na ukuaji wa teknolojia?
Nije moja kwa moja kwa washiriki mlioko hapa, nikianza na mnufaika kutoka DTBI. Wewe umenufaika na huduma inayotolewa na DTBI. Unafikiri kwa nini mwamko ni mdogo sana wa wanawake kushiriki katika teknolojia?
Wao kutojua taarifa na wapi pa kupata msaada, kwa sababu hata mimi nilipoanza safari yangu nilipata shida sana kujua wapi niende.
Tafadhali kama unaweza kujitambulisha.
Naitwa Diana Mbogo.
Tumemsikia Diana.
Nije kwenu washiriki, kwa nini wanawake walio wengi hawatumii teknolojia? Kwa nini?
Yeah, naitwa Jacqueline Baruti. Ni mawazo tu kwamba kuna kazi za kiume, kazi za kike, wakati sivyo.
Na mshiriki mwingine hapa, hebu tuambie kwa nini unafikiri wanawake wengi wanashindwa kunufaika na teknolojia?
Kwa majina naitwa Janet Swai. Mi naona kuna changamoto nyingi sana katika mitandao. Kwa mfano, moja, suala la gharama. Ili uweze kufanya business unatakiwa uwe na vifaa vya kiteknolojia vya kisasa ambavyo unatakiwa uwe na simu au kompyuta, na pia gharama nyingine uwe na hela kwa ajili ya kununulia bando. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana pale mtu ambapo una biashara yako unataka kuifanya alafu haupo online. Hata kama mteja akija kuulizia ile bidhaa, akija online anakuwa unakuta hakukuti kwa online. Hii hapa ni changamoto kubwa sana ambao inapelekea wanawake wengi waogope kufanya biashara. Suala lingine, aina ya watu kwenye mitandao. Unaweza kukuta labda kwenye peji yangu na followers wengi sana, anakuja inbox, lakini sio kwa suala la biashara, ni kwa suala labda la mapenzi.
Asante sana. Tumemsikia hapa mshiriki Janet akizungumzia swala la simu. Nije kwa HDIF. Repoa walitoa utafiti mwishoni mwa mwaka jana kwamba wanawake, asilimia 70 ya wanawake wanatumia simu kwa maendeleo. Lakini wakati huo shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na wanawake UN Women wanasema kwamba asilimia 60 ya wanawake Tanzania wanaishi katika umaskini uliopindukia. Unafikiri umiliki wa simu kwa wanawake unaleta tija kwa maendeleo?
Kama nilivyosema, naitwa Joseph, natokea HDIF ambao ni mfuko kwa ajili ya ubunifu wa maendeleo ya binadamu. Nadhani kwa kiwango fulani zinasaidia sasa hivi, bado tuna umbali wa kwenda ili waweze kujikwamua, lakini tulivyojifunza katika shughuli zetu tunazozifanya na ukweli tunaona kwamba kwa kiasi fulani wanawake wanafaidika kwa kutumia simu.
Lakini kwa nini bado umaskini, asilimia 60 ya wanawake bado ni maskini pamoja na juhudi zote mnazozifanya wadau pamoja na serikali?
Yeah, nadhani moja vitu tunataka kuanzia mbali kidogo. Tuanzie kwa ngazi za familia na ngazi za elimu. Je, bado tuna yale mawazo ya kusema kwamba kuna baadhi ya kazi za wanawake na wanaume? Kwa hiyo inaanzia hapo hapo. Kwa hiyo tukianza kurekebisha kwa ngazi za familia na kuja kwenye ngazi ya elimu, nadhani tutafika. Lakini kitu ambacho kinachukua muda mrefu, kwa hiyo tusije tukajidanganya kwamba unaweza kufanya siku mbili tu.
Asante. COSTECH, pengine tusikie kutoka kwenu. Nyie mna mamlaka, mna wajibu katika swala hili. Anachokisema afisa kutoka HDIF kuanzia kwenye ngazi ya familia inawezekana?
Ndio, nashukuru. Mimi naitwa Hildegarda Mushi, ni manager wa sayansi za jamii hapa COSTECH. Katika jamii yetu, kwa sababu ya mfumo dume, jamii inamfanya labda yule mama asithubutu kuja upfront na kuonesha kwamba yeye ndio anatoa kipato cha familia. Yaani inaonekana kama sio sawa kijamii.
Ninakuja kwenu washiriki, baadhi ya wanufaika, ni kwa namna gani simu yako ya kiganjani imekusaidia wewe kunufaika na teknolojia?
Kwa majina naitwa Theonestina Kaiza, ni mhitimu wa chuo kikuu, lakini kwa sasa ni mjasiriamali. Kutumia mitandao kwa mfano Instagram na WhatsApp inanisaidia mimi kupata wateja mbalimbali, pia kuitangaza ile bidhaa yangu. Kwa mfano, sio watu wote ambao nilikuwa nao katika contact list ndo hao hao watakaonunua bidhaa yangu. Kwa hiyo kutokana na mtandao wa kijamii imenisaidia mimi sana kupata wateja aina mbalimbali.
Kuna changamoto ambazo zilielezwa awali na mwenzako mmoja wa mshiriki kwamba anakutana na changamoto nyingi sana mtandaoni, kutoka kufanya biashara mtandaoni na kadhalika.
Nashukuru.
Hizo wewe ukutani nazo?
Nakutana nazo, lakini cha muhimu ni ile Okay, ni kuweka msimamo.
Unatokaje katika changamoto hizo? Asante sana. Tuna mfano mwingine wa Joyce, mfugaji wa samaki. Unatumiaje teknolojia kwenye ufugaji wa samaki wako?
Asante. Ninafanya hiyo shughuli kwa Zanzibar. Tunazalisha vifaranga kwa namna simple kabisa ambayo kila mtu anaweza akaiweza na anaweza akaendeleza, hususan ni wanawake, kwa sababu unaweza hata kwa mabeseni, kwa wale wanamama ambao wao muda kwao umekuwa ni kitu hafifu kwao, utakuta wanandoa, wanalea watoto.
Ni teknolojia gani unaitumia ambayo inaongeza thamani kwenye ufugaji wako wa samaki tofauti na ufugaji wa kawaida?
Sisi tunatumia vitu ambavyo ni available. Kwa mfano, Vitu vinavyopatikana.
vitu vinavyopatikana.
Kwa mfano mabeseni, pump za hewa ambazo ni rahisi, una connect tu kwenye switch za kawaida.
Asante, asante sana. Msikilizaji, hapo mwanzoni kabisa tulisikia habari ya matumizi ya simu. Tuungane na mwandishi wetu Vivian Pius ambapo yeye ameweza kukaa meza moja na wanawake pamoja na washiriki kutoka huko Tabora kama nilivyokutambulisha hapo awali.
Sawa, kwa washiriki ama hawa ambayo niko nao hapa Tabora, nianze na Bi Sada Jumanne. Yeye ni mwananchi na pia ni mwanamke, lakini Yeye hana simu yoyote. Labda tuambie kidogo nini ambacho kimesababisha yeye hamiliki simu. Karibu.
Kwa kweli, kwa sababu ya kupata simu au kukosa simu, kwa sababu ya maisha yangu. Kwa sababu maisha yangu ni ya kutafuta, nikipata hiyo angalawe naangalia watoto ndo na wahudumia.
Huoni kwamba teknolojia hii ambayo tuko nayo wewe sasa kwako inakuwa inakupita?
Kwa kweli kunipita lazima inipite kwa sababu ya kukosa simu, ndio hivyo.
Nimgeukie pia Mary Sumba.
Kinanisaidia kwa matumizi tu ya kufanya mawasiliano tu na ndugu, jirani.
Sawa, dada Fatuma Nyambi, simu hii ama teknolojia hii sana sana tukiangalia simu zetu za mkononi, karibia wote hapa tuna simu za mkononi, zinawezaje kutunufaisha sisi kama wanawake?
Kwanza inasaidia kwanza kujuliana hali kwa masuala ya biashara.
Masudi Chaka, wewe umekuwa kimya muda kidogo.
Kupitia hizi simu hawa kina mama wengine wanazitumia vibaya. Kwanza anatumia muda mkubwa kuchati, kwa sababu utakuta mama ana simu yake nyumbani, lakini pengine yeye ukifika tu tayari kisha chukua simu yako anaanza kuipekua mle kuangalia, lakini yeye hakupi ruhusa ya kushika simu yake. No.
Asante sana Vivian Piuza kutoka Tabora. Taarifa yake Vivian inatupa picha ya wanawake wengi waliopo vijijini. Nije kwako Bidaya kutoka COSTECH. Mnafanya nini kuwafikia hao walioko vijijini ambao wanaona bado kabisa simu pengine ni hasara katika maendeleo yao?
Asante. Kama nilivyosema, focus yetu sisi ni utafiti bunifu masuala ya wanawake.
Katika tafiti hizo mnazozifanya, mmeshawahi kufanya tafiti kuhusu kuwafikia wanawake vijijini na kuona changamoto wanazokutana nazo kwenye kutumia teknolojia?
Kila tafiti ambayo inafanyika tunahamasisha kwamba lazima kuwepo na kuangalia masuala yanahusiana na wanawake. Kwa hiyo tafiti zinafanyika.
Kati ya tafiti mlizozifanya hivi karibuni kwa wanawake hususan wa vijijini wanaotumia teknolojia, hizi changamoto mliziona?
Changamoto zinaonekana.
Mmezitatuaje?
Kuzitatua changamoto ndio hivyo ambapo kunapokuwa na programs za kitaifa tunashauri, kwa sababu kazi yetu ni kuishauri serikali.
Nije kwako Bwana Prosper kutoka SIDO. Nyie mnatoa mafunzo kwa wajasiriamali wadogo wadogo na hasa wale wanaofikiri ama wanaotaka kuanzisha viwanda vidogo na vidogo sana pia. Mmefanya nini hasa kuwasaidia wanawake walioko kijijini kunufaika na teknolojia?
Kwa wanawake wengi wanapenda kujikita zaidi kwa mazao ya vyakula. Sasa kupitia mafunzo yetu tunatoa mafunzo ya kulenga mazao mbalimbali yanayopatikana kwenye maeneo husika. Sasa mafunzo tunayoyatoa yanabezi na bidhaa moja moja. Hajifunzi kila kitu, anajifunza bidhaa moja ambayo anaweza kuanzisha kiwanda. Lakini tumekwenda mbali zaidi, tunatoa mashine kabisa.
Mnafikia wanawake wengi kwa kiasi gani?
Shirika la kuhudumia viwanda vidogo lina ofisi kila mkoa kwa Tanzania bara.
Nirejee kwenu washiriki. Mnaona anayezungumza Bwana Prosper yanakugusa wewe kama mwanamke moja kwa moja?
Kwa majina naitwa Michael Catherine, ni mwanafunzi wa chuo cha Dar es Salaam. Kwa kweli alichokiongea kimenigusa mimi moja kwa moja, kwa sababu kwanza ninatarajia kumaliza chuo na kama ninavyofahamu ajira tayari ni tatizo. Kutokana na alichoongea kimenipa hata motisha mimi kwenda hata kuambia watu wengine kwamba SIDO inatoa vitu hivi na hivi na hivi, watu wengine hao ambao pia ni wanawake. Kweli imenigusa, nimeona SIDO inatumia teknolojia kugusa wanawake tofauti tofauti.
Asante sana. Mwingine?
Naitwa Mwanaidi. Alichozungumza kaka wa SIDO ni kitu kizuri kuhusu teknolojia katika uzalishaji. Mnaweka mpango gani wa kutangaza kama vitu vingine vinavyotangazwa kwenye social media, kila mtu aweze kufahamu?
Hili swali limeenda SIDO moja kwa moja, pengine tupe nafasi ya kuweza kutupatia majibu. Bwana Prosper, karibu.
Asante. Kwa upande wa kutangaza kuna website ya shirika kulingana na kile unachokitaka.
Lakini hiyo website inayozungumzia Bwana Prosper, zaidi ya nusu ya wanawake Tanzania bado hawana uwezo wa kuingia mtandaoni kwenye website au kwenye tovuti. Hawa wanasaidikaje ambao hawana uwezo wa kuingia kwenye tovuti?
Tunakuwa pia tuna masoko ya wazi ambayo yanakuwa mobilized, kwa mfano kama katika Sabasaba.
Asante sana. Kuna mshiriki hapa.
Asante. Kwa jina naitwa Redempta Kajungilo, ni mkufunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika idara ya maji na uvuvi, teknolojia ya uvuvi. Kitu kikubwa ambacho nakiona hapa ni wanawake kutokuwa na elimu ya kuweza kutumia teknolojia. Unajua hata kama una simu na unafahamu kuhusu social media, lakini kama haujui jinsi ya kutumia, Haiwezi kukusaidia katika biashara yako. Kwa hiyo kitu ambacho kinakosekana hapa ni elimu, na elimu ninayosema ni elimu kuanzia elimu ya chini kabisa.
Kuna mshiriki hapa labda nikusikia, alafu
Mimi naitwa Eli Kapiela. Tuna kampuni inaitwa Basketball 255. Kwenye kampuni yangu kuna wanawake wawili, au wote wanahusika na matangazo yote ambayo yanahusika, picha yoyote kabla haijapostiwa wao ndo wanaandaa, na anafanya kokote, anafanya akiwa nyumbani kwake na mwanae. Lakini sasa hivi imekuwa kwamba wanawake wengi hawafanyi kitu katika ubora ili kuweza kuivuta jamii kuja kwao. Wao wanasubiria msaada kutokea nje, msaada kuja kwao.
Kwamba wanawake wengi mnafanya kazi lakini hazina ubora. Mnakubaliana na hoja yake? Kuna mkono pale, kuna mkono hapa. Ehe, karibu jitambulishe.
Kwa majina naitwa Pascalia Hugo, ni mjasiriamali kutoka Tegeta.
Unakubaliana na hoja kwamba kazi mnazozifanya hazina ubora?
Mimi sikubaliani nayo. Kazi tunazofanya ziko katika ubora wa hali ya juu, isipokuwa tu kuna baadhi pia ya wadau au wateja wa kiume huwa wanatukatisha tamaa.
Kulikuwa na mkono hapa, wewe unapinga ama unakubali?
Kwa kweli napinga. Hata chuoni ninaposoma kuna rafiki yetu ameanzisha program ya kusaidia wanawake au wadada wa chuo kujua masuala ya kompyuta. Hiyo program inaitwa Her Fingers Can Code. Pale hata mimi nisiyojua masuala ya kompyuta naingia pale na napata msaada, najua nini cha kufanya kuhusiana na masuala ya teknolojia. Kwa kweli naamini mwanamke akiamua kitu anaweza, na anaweza akakifanya na kikawa bora.
Hii ni makala ya Haba na Haba ikikujia kutoka katika ukumbi wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, ikiwa tuko katika wiki ya siku ya mwanamke duniani ambayo hufanyika kila tarehe 8 Machi. Hoja kuu leo hii ni mwanamke ananufaikaje na ukuaji wa teknolojia. Na sasa washiriki mlioko hapa na wale wengine walioko Tabora, tuelekee Kilimanjaro huko kaskazini kabisa mwa Tanzania, tusikie mwanamke ambaye yeye amenufaika na elimu na sasa hivi anatengeneza mkaa kwa kutumia uchafu.
Leta takataka zote na magazeti na boksi yote leta.
Kwetu ni takataka, ila kwa dada Shose Benson Kimaro ni malighafi.
Hapa kama unavyoona kuna matawi ya miti, kuna karatasi, kuna masalia ya mimea. Ni malighafi zote hizi mimi nikizitumia ninatengeneza mkaa. Na baada ya kuuza nimeweza kuboresha kidogo sehemu ya nyumba tuko tunaishi, nikaongeza. Tumeweza kupata wafanyakazi ambao tutasaidiana nao nguvu kazi. Na angali mwanzoni ilikuwa ni mtu mmoja, lakini sasa hivi imeweza kufikia mpaka kupata vijana wanne. Pia sio hilo tu, kupitia malighafi hizi tumeweza kupata usafiri.
Haya msikilizaji, sasa tunaelekea kiwandani kwa ajili ya kujionea.
Kama unavyoona eneo hili ndio eneo la kiwanda. Kuna hii hapa ni aina ya kwanza, maana ni ubunifu wa kwanza, ile pale ni aina ubunifu wa pili, pia ubunifu wa tatu ni hii hapa. Kama unavyoona hii hapa ni tunaita carbonizing kiln, ni mtambo kwa ajili ya kuunguzia takataka hizi.
Ubunifu wa teknolojia uliompa mafanikio Bi Shose Benson Kimaro ameupata kutoka kwa baba yake mzazi.
Watunza misitu sasa, ule uharibifu umepungua sana, kwa hiyo na hali ya hewa nayo inakuwa nzuri sasa hivi. Watu wanajua namna kutumia teknolojia hii ya mkaa mbadala.
Niko na mnunuzi hapa ambaye amekuja kununua mkaa katika kiwanda hiki cha Bi Shose.
Mimi napata manufaa kwa sababu mkaa huu unatumika kidogo sana katika matumizi ya nyumbani. Unaweza ukatumia mikaa tu vipande vitatu vikatosha kupika maharage, na kama unapika wali vikatosha kabisa.
Tumesikia kutoka Moshi, Kilimanjaro. Nini kinachowazuia wanawake kunufaika na teknolojia kama ambavyo amenufaika huyu mwanamke kutoka Kilimanjaro?
Kwa majina naitwa Fina na mimi ni mtafiti wa kilimo. Ni wapi tunakoshindwa? Hatushindwi, ila sisi wenyewe wanawake hatujiamini. Na hiyo kutokujiamini imetokana na vitu viwili. Jamii yenyewe haituamini, wanawake wenzetu wenyewe hawatuamini. Na huyu kaka alivyoongea, ina maana hata wanaume wenyewe hawatuamini. Yaani hawatuamini, lakini kiukweli tuna uwezo mkubwa sana, uwezo mkubwa sana ambao tunaweza tukafanya mambo makubwa. Na nilikuwa asubuhi nilikuwa nawaza, nasema labda hii dunia tutengwe, tuambie wanawake kaa upande huu na wanaume wakae upande huu, alafu baada ya muda lile zulia lifunguliwe.
Kuna uwezekano upande wa wanawake kukawa na maendeleo makubwa sana kuliko upande wa wanaume. Kwa hiyo mimi ambacho nilikuwa naomba jamani, watu waamini. Alafu ningeomba kwanza kwa wanawake, watu waamini. Yaani watu waamini, waamini wanawake wenzao.
Aya, asante sana. Tuna mwanaume hapa. Tuna mwanaume hapa. Kuna tuhuma kwamba wanaume hamwaamini wanawake kabisa. Wewe bwana, bila shaka umeoa, unamwamini mke wako?
Kwa majina naitwa Paul Alagwa, nimeoa na moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kunisaidia kuendelea mbele ni kumwamini mke wangu. Kitu cha kwanza, mtu unapoaminiwa pia na wewe unatakiwa ujiamini. Mimi nilikuwa nimeajiriwa lakini niliacha kazi nikaamua kuingia kufanya kazi pamoja na mke wangu ili tuweze kwenda mbele. Tulifungua kampuni, tukachukua jina lake nikachanganya na jina langu tukaita Milpa. Na mpaka sasa hivi kipato kikubwa cha familia kinaingia kutoka kwenye hiyo kampuni. Mimi ni mpiga picha, yeye anahusika na masuala ya mitandao. Napiga picha, na shoot video, yeye anasimamia kwenye mitandao na kuzitangaza, na tumekuwa tukipata pesa kutoka kwenye mitandao kwa njia hiyo. Muamini kwa kazi hiyo, na ndiyo kazi yake kubwa.
Na mmefanikiwa?
Tumefanikiwa kwa asilimia kubwa, na hata sasa hivi ninavyozungumza mimi niko Dar es Salaam, lakini yeye kaenda Arusha kwa ajili ya kazi kama hizo.
Asante sana. Tumesikia swala la elimu. Mwezi Juni mwaka 2011 UNESCO walifanya utafiti uliolenga kuangalia ushiriki wa wanawake katika masuala ya sayansi, uhandisi pamoja na teknolojia. Kati ya vitu walivyoshauri katika utafiti ule, serikali pengine itoe motisha kwa wanawake, wanafunzi wa kike wanaofaulu masomo ya sayansi, aidha kusoma bure ama kuwa na gharama nafuu zaidi ya kulipa ada. Moja ya majukumu makubwa kabisa ya kuanzishwa kwa COSTECH ni kuishauri serikali kwa masuala ya kisera. Hamuoni sasa ni muda mwafaka wa hiyo motisha ambayo imeshauriwa na UNESCO walioona Tanzania inapaswa kufanya hivyo ifanyike sasa?
Mwanafunzi akifanya vizuri katika masomo ya sayansi tunatoa zawadi kwa upande wa msichana wa mtoto wa kike, na pia kuna zawadi za jumla.
Kutoa zawadi kwa wanaofanya vizuri wale wachache inatosha kugusa wanawake wengi wa Tanzania wanaohitimu katika madarasa mbalimbali?
Ni kweli haitoshi, lakini inatoa motisha. Sema kwamba haiwafikii wengi, lakini pia COSTECH tuna kitu kimoja tunakifanya cha muhimu sana.
Kabla hamjaenda huko, hicho ambacho unakiona kwamba ni kweli haiwagusi wengi, sasa hamuoni ni muda mwafaka wa kuchukua hatua pengine kuwagusa wengi zaidi?
Inawezekana kwa njia mbalimbali ambazo tunazifanya na kwa njia nyingine ambazo tunaweza tukafanya, kwa sababu iko katika jukumu letu kisheria kuhamasisha sayansi.
Ni njia zipi hizo ambazo mmeshaanza kuzifanya mpaka hivi sasa?
Kwa mfano tuna kongamano la kitaifa kila mwaka ambalo ni la sayansi, teknolojia na ubunifu. Hata mwaka jana lilifanyika hapa Mlimani City.
Narejea pale, kila mwaka wanafunzi wa kike wanahitimu kidato cha 4, kidato cha 6, wanaenda chuo kikuu. Swala la motisha limeshauriwa na tafiti. Mmesema mnafanyia kazi tafiti. UNESCO wamefanya tafiti na wametoa tafiti hizo, wamezishauri ambazo zimetolewa tangu Juni 2011, takriban miaka zaidi ya 7. Hamuoni sasa ni muda sahihi kuishauri serikali kuweka ile motisha katika maandishi, katika sheria, ama kurekebisha sera ambayo ipo hadi sasa, sera ya sayansi na teknolojia?
Labda niseme kwamba Wizara ya Elimu ambayo ndio wizara mama na inasimamia masuala ya elimu ina taratibu zake za kuingiza masuala ya motisha na kusimamia masuala ya elimu kwa ujumla.
Nije kwako HDIF, kwa swala la elimu vipi ambalo limeshauriwa na UNESCO kabisa kwamba ni vizuri Watanzania kuwekeza kwenye swala la elimu, pengine kuanza kumwandaa mwanamke tangu anapoanza elimu yake. Hilo nyewe mnalitazamaje kama taasisi binafsi?
Kiukweli ni kwamba huwezi kuwa na intervention moja ambayo itafika nchi nzima na kwa wakati mmoja, unaenda taratibu. Lakini unavyotumia kwamba kuna watu ambao wamefanikiwa na wamethubutu wakaanzisha vitu kama Shule Direct na ukawaweka huko ili watu wengine, watu wasichana wengine wanavyokuwa shule wajifunze kwamba okay, natumia hii nani hii Makini SMS, natumia hii Shule Direct app ambayo imeanzishwa na mwanamke. Kwa hiyo na mimi nikisoma kwa bidii, nikijituma zaidi, na mimi naweza nikafikia pale. Kwa hiyo kwa njia hiyo unaweza kufikia watoto wengi wa kike ambao watatumia hiyo mifano mizuri waweze kufika wanakofika.
Asante, nirejee kwa washiriki katika kuhitimisha. Ni nini ambacho kinapaswa kufanyika ili mwanamke aweze kunufaika na ukuaji wa teknolojia?
Kwa majina naitwa Jafet Kienga, natokea hapa jijini Dar es Salaam. Yaani kitu ambacho tunatakiwa tufanye ni kuwaamini wanawake. Tukiwaamini na imani na wao watajiamini na watazidi kusonga mbele zaidi.
Naitwa Diana. Mimi nachoona mwanamke ambacho anaweza akafanya Ni jamii au watu wake wa karibu kumwonyesha njia, starting point, kwamba aanzie wapi. Na mfano mzuri tumeona pale Arusha kwamba baba alimwonyesha njia binti yake kutumia teknolojia kutengeneza mkaa.
Kwa jina naitwa Maua. Mimi naona kwamba elimu iwafikie wanawake wote.
Asante sana msikilizaji, kumbuka na wewe pia unayo nafasi ya kushiriki katika mjadala huu kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter BBC_HabaNaHaba. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe mfupi wa maneno kwenda namba 0684 222 111. Katika kuhitimisha, SIDO, bado tunasikia kwamba bado elimu inahitajika. Mmetumia tovuti sana na ofisi ambazo pengine bado vijijini wanadai hamjawafikia. Hilo nyie mnalitazamaje?
Initiative tuliokuwa tunaidiscuss kama wiki iliyopita, kuanzia tarehe 22 tulikuwa Morogoro, tulikuwa tunadiscuss hiyo ya kongano. Itakuwa nzuri sana kwa watu wa vijijini na maeneo ambayo ni magumu kufikika, kwa sababu wanakuwa wametengenezewa vikundi na kulingana na resource iliyopo watafundishwa kuzalisha bidhaa kulingana na resource zinazopatikana.
Na hiyo itaanza lini?
Hatuwezi tukasema inachukua muda gani, lakini ni kitu ambacho ni endelevu.
Nije kwako COSTECH, tunayo sera ya sayansi na teknolojia ambayo imeanzishwa karne ya 20. Unafikiri katika karne hii ya 21 hatuhitaji sera ambayo ina maono na mwonekano wa karne ya 21?
Asante sana. Umesema vyema kwa sababu kweli sera nyingine imekwisha andaliwa, iko kwenye hatua za mwisho za kufanya maandalizi na ikishaandaliwa ni hivi karibuni tu itaweza kuwa tayari na kutoka, na itakuwa na mambo mengi ambayo yanaendana na hali halisi sasa ya mahitaji ya kisayansi na kiteknolojia.
Msikilizaji, tumekuwa na mjadala wa wazi hapa jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Hoja kuu ikiwa ni mwanamke ananufaikaje na ukuaji wa teknolojia. Na sasa tukupitishe katika ujumbe mfupi uliotutumia kupitia simu ya mkononi na pia katika mitandao ya kijamii, ambapo mwenzetu Rehema Mema anausoma ujumbe wako.
Moja kwa moja nianze na ujumbe wake Nazareth Mwakipembe wa Tukuyu, Mbeya, ambaye ameandika baadhi ya wanawake ndio wananufaika kwa sababu walio wengi hubanwa na wanaume, hatimaye wanakosa fursa. Macon Matias wa Mvuha, Morogoro, Tanzania, yeye anasema wanawake hunufaika na ukuaji wa teknolojia kwa mambo mbalimbali ikiwemo mambo ya uzalishaji mali, elimu pamoja na kadhalika. Mama Jaijai Okocha wa Sinza, mtazamo wangu kwanza, wanawake mbona wameshaelimika kuhusu matumizi ya teknolojia. Nikamilisha na ujumbe wake Hussein Sadik kutoka Chole Mafia ameandika, hakika teknolojia bora kuwafanya wanawake kuongeza ubunifu na ubora katika shughuli zao za uzalishaji bidhaa mbalimbali na hivyo kuongeza kipato katika familia na hata maendeleo ya taifa. Asante.
Na hivyo ndivyo tunavyofika tamati ya mjadala wetu wa leo kutoka hapa katika ukumbi huu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia jijini Dar es Salaam. Wageni wetu meza kuu tulikuwa na Hildegarda Mushi, yeye ni meneja wa sayansi jamii COSTECH. Tunaye Bi Hidaya kutoka ni mnufaika kutoka DTBI, lakini tunaye Bwana Prosper Godfrey kutoka SIDO, shirika ambalo linashughulika na viwanda vidogo na vidogo sana nchini Tanzania, lakini tunaye Bwana Joseph Everest kutoka HDIF na washiriki wengine wote kwa pamoja, asanteni sana. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, mwenzangu Vivian Pius aliyekuwa Tabora, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, mimi ni Faraja Samo. Asanteni kwa kuwa nasi. Haba na Haba.